Ruto alifinya kidogo ndio hii mkasema kwek bado. Mtasema ha bado. Saa hii bado maneno yenu. Ruto aendelee kufinya. Ruto finya. Finya wa Kenya wapate na finya watu walipe kodi. Finya uchumi hii ikuje mzuri. Finya kabisa. Finya wote ambao walipe kodi. Finya mpaka waimbe mzuri. Uhuru ameanza kujitokeza. Raila amejitokeza. Kuna wengine endelea kufinya. Your Excellency, maliza hiyo, finya hii ingine, pesa irudi Kenya. Hiyo ni kionjo. Hiyo ni kionjo. Finya kabisa, finya. Endelea kufinya. Endelea kufinya. Endelea kufinya.
Sekunde 30 utufahamishe jina lako na uweze kutuambia bajeti inaposomwa, wewe kama mwananchi unahisi vipi?
Mimi kwa majina naitwa Jane Wanjiru na nimekasirika sana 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 kwa hii uchumi yenye tuko naye. Hata sasa hii ukiniongelesha sana nitalia mbele ya hawa. Kwa nini vijana wenye walikuwa wanafanya kazi mtaani walivutwa na walikuwa wanakuja wananunua kinyasa kama hii, wana support mtu mwenye ameweka hii nini hapa. Unga imeongezwa, sukari hatujawahi ona sukari inafika kilo 1, kilo 2 shilingi 500. Hapa sijui tumefika Amerika, tunauawa kama vile mwenzangu amesema, tunauliwa kama vile Mackenzie anaua watu kichini chini, tunazikwa tukiwa uhai. Na wamama tumekasirika. Hii serikali penye inatupeleka, inatupeleka kaburini, inatupeleka hata sisi Shakahora, wanatupeleka kwenye ziwa la moto. Hatuitaki, hatuitaki. Mlikataa Raila. Raila alikuwa mtu wa kwanza kulilia watu. Raila ndio mwenye kuongoza hii nchi. Mpende muka.
Naomba tu ipitishwe ili ikuwe ni funzo kwa Wakenya ambao walipigia hii serikali kura. Na pia upande wa Nyanza sisi pia sio, hatuoni ungumu sana upande wetu, manake sisi tumezoea maisha magumu, ndio maana saa hizi tuko kwa soft life. Hata hizi mambo za hiyo unga yenye umeleta, hiyo unga ya umi, sisi hiyo unga hatuwezi tumia, tunatumia unga kama Hostess na mafuta ni sunflower.